Kwa kweli kifo cha mwenzetu Fredy kimetusikitisha sana kama COSOTA kwa sababu alikuwa kwenye tasnia ambayo tunaisimamia kwenye masuala ya kimiliki na kishiriki, lakini pia kama nilivyoeleza wakati nazungumza, ametuachia alama kubwa kwa sababu amefanya kazi nyingi sana na alikuwa akipendwa sana na wadau. Lakini pia siku za mwisho za maisha yake alikuwa akifanya filamu ya kimkakati ambayo inasimamiwa na serikali chini ya Bodi ya Filamu Tanzania, ambapo mimi niliombwa kushiriki katika filamu hiyo na directors wa filamu hiyo. Lakini katika filamu hiyo yeye alikuwa kama bosi wangu. Nakumbuka wakati tunaanza kutengeneza baadhi ya vipande alikuwa anaogopa kwa sababu mimi ni kama bosi wake kwenye kazi, lakini kwenye kuigiza yeye ni bosi wangu. Kwa hiyo nilimpa comfort kwamba tuko kazini, kwa hiyo tuliweza kufanya kazi vizuri. Na kiukweli mimi sikuwahi kuigiza, lakini kupitia filamu hii ya kimkakati ya Nuru ya Tunu ya Taifa imeniwezesha mimi kufahamu vitu vingi ambavyo vinafanyika pembeni. Lakini pia bahati mbaya filamu hii imekamilika, lakini ilikuwa bado haijatoka. Kwa hiyo tutaendelea kumwenzi pale ambapo itatoka. Naomba watu wote tuende kuitizama ili kuweza kuona Mwenyezi Mungu kipaji alichokuwa amempatia. Lakini mwisho wa siku natoa pole kwa tasnia nzima, natoa pole kwa familia na kwa watoto. Kwa kweli tumepoteza kiungo katika tasnia ya filamu.